Mtoto ni nani? Dada na masimango,
Haya, haya, hey.
anatesa watu,
Oya, amka bwana. Unalala mpaka sasa hivi ndani kwako? Toka huku nje. Naona mnanitibua nyinyi.
anamtesa mume kisa mali,
We Side. Side. Toka ndani humo. Mnajilazalaza tu hapa. Wote niwakute pale nje uwanjani sasa hivi. Ole wewe mchelewe kutoka.
lakini kiboko yake.
Hey, nyinyi wanawake mnakosa sifa za kike, mliojaa nuksi na mikosi, kazi kukaa kwenye majumba ya watu tu. Muende mkaolewe na nyinyi. Naomba mje nje sasa hivi. Pumbavu zenu. Mnanisikia nyie? Njoeni. Hivi nyinyi mbwa mnanitafuta nini kwani? Yaani mnajiachia, sijui ni jitu gani kati yenu hapo limekaa ndani mpaka usiku wa manane linaangalia TV. Kibaya zaidi limeenda kulala, kaacha taa oni. Hivi mnajua ni jinsi gani natumia nguvu kutafuta hizo pesa? Eh? Mnajua natumia nguvu kiasi gani kupata pesa za kuwahudumia nyinyi humu ndani? Yaani majitu wenyewe mpo tu hamna faida yoyote. Mnakaa tu mnajilaza humo ndani miguu juu mnajimanua mnajiambiana tu. Mnajiachia hivyo humu kwenu. Humu kwenu nawauliza, mkitaka maisha yao ya kurelax tafuteni kwenu ndio muende mkajiachie, lakini sio kwenye nyumba yangu mimi. Sijui mnanielewa? Kila kitu humu ndani kipo ndani ya utawala wangu mimi. Kwa hiyo mnatakiwa mfuate kila kitu ambacho mimi nakihitaji. Pumbavu zenu nyinyi. Yaani mpo tu mmejaa nuksi, mikosi, laana ni puu. Yaani mnanifanya mpaka sasa hivi riski imekuwa ngumu mimi kuipata. Mpaka najuta kwa nini hata nimekubali kuwapokea kuishi na nyinyi humu ndani kwangu. Nimelaaniwa kwani? Mbona siwaelewi? Hebu ona, bila hata aibu mimi naamka naanza kuhudumia makuku haya, wakati mwisho wa siku hizi kuku nyewe wenyewe ndo zinawanufaisha. Mnapata hela kupitia hawa kuku, mnakula kupitia hizi kuku, lakini mwisho wa siku mnaacha ati mimi ndo nahudumia. Mbona hamna haya nyinyi? La! Hapana, kwa kweli mnanichosha. Kiukweli mnanichosha sana tabia zenu. Ni watoto wa aina gani nyinyi? Kwa nini kila mara nakuwa ni mtu wa kuongea kuongea kuongea? Na mimi nachoka jamani.
Mke wangu, mbona makelele ya asubuhi asubuhi? Na mimi ninavyojua siku njema huanza asubuhi. Sasa ukianza kwa makelele namna hiyo unatengeneza kutwa gani?
Kelele! Hivi, yani unachanua tu domo lako kama bakuli la uji. Unaongea hivyo wewe kama nani? Eh? Unaongea hivyo wewe kama nani?
Lakini mke wangu, mimi si ni mmeo, na maana nina haki ya kuongea pia ninapoona jambo halijakaa sawa.
Eti yo baraka, siku nzuri huanza vizuri asubuhi. We baraka unaijua wewe? Ungekuwa unazijua baraka, si ungekuwa na wewe mwanaume mwenye pesa zako angalau unajua kuhudumia hata familia. Lakini upo tu una nini wewe? Eh? Katika wanaume na wewe ni mwanaume. Una lolote hapo ulipo wewe ni mwanaume, mwanaume suruali, mwanaume jina. Hakuna chochote unachomiliki zaidi ya hayo makende yako.
Mtoto ni nani? Dada na masimango, anatesa watu kwa michango, anamtesa mume kisa mali,
Mama, ni bora mngenipeleka jela kuliko kuishi kwa mama mdogo mama.
anajiona Mungu.
Yaani hili ni kama mmenitupia kwenye shimo la moto mama. Kwa sababu mama mdogo ananipeleka anapotaka, yaani ni mtu wa hasira, yaani ananipelekesha pelekesha anapotaka yeye. Yaani ni mtu wa masimango, manyanyaso, ni mtu wa kufukuzana kila wakati mama. Yaani nafikia hatua ananitukana matusi ambayo yanakuhusu mpaka wewe mama. Yaani hiyo hali mama inanipelekea mpaka naona mimi ananinyanyasa. Wakati nikikumbuka, yaani mama mdogo mimi nimeishi naye huko nyumbani mama. Nakakulia hapo mazingira yote. Wewe unajua ile akashafika huku mjini, sasa hivi yeye anajiona yeye ndo kashafika mama. Hapana mama yangu. Mimi naelekea kuchoka na nimekuelekeza ili usije ukaniona mimi mbaya. Mama yangu mimi namvumilia.
Na mimi binadamu na moyo pia mamangu. Hapa naweza nikafanya tukio watu wote mkaja mkaniona mimi mbaya mama. Yaani mamangu tunapoelekea kwa sasa hivi, yaani mtakuja yani. Sasa mama, haya mahindi hayo inabidi muweke kwenye gala mamangu.
Hebu leta hiyo simu hapa. Naona mimi mtoto mdogo hapo. Halo. Hivi na wewe mtu mzima uko salama kweli kichwani mwako? Eh? Umo kichwani mwako uko vizuri? Kwa hiyo wewe unakaa kabisa unatuliza loko lako, unamsikiliza mwanao tu anakuambia, si ndio? Kwa akili yako mimi naweza nikamtesa huyu? Huyu sasa na mtoto wa kumzaa mimi mwenyewe. Eh bwana, usinikaushe uzazi. Kama unaona mimi namtesa, njoo ishi naye wewe basi. Bibi wewe, alafu sikiliza, naomba usinipande kichwani, sawa eh? Kwanza hapa ni nyumbani kwangu, kwa hiyo nina mamlaka ya kuongea chochote ninachojisikia. Sio unanielewa vizuri hapo? Alafu inavyoonekana dadangu utakuwa na wewe mwenyewe hujielewi. Yaani wote hamjielewi, wewe na huyu mwanao. Bwana wewe usinikaushe uzazi, naomba uniache. Ehe. Haya na wewe dume suruali. Yaani unaongea tu unapayuka payuka wakati hapa huna mbele wala nyuma. Upo tu nakulea mimi. Unakula bure, unakunya bure. Chooni kwenyewe hata kupiga deki hujui wanapigaje. Kazi kutupa tu harufu harufu ambazo hazina maana. Yaani umekaa tu unatikisa tikisa hayo makende yako. Huna hata cha maana unachokifanya kwenye hii nyumba. Haya, si ulisema unataka kunipiga? Naomba unipige. Nipige nakwambia. Wewe si kidume wewe. Haya nipige. Nipige sasa. Sasa kwa taarifa yako nikwambie, wewe hapa hauwezi kuniambia chochote kile. Hapa upo nyumbani kwangu, si unanielewa? Na kama ukiona manyanyaso hapa yamekushinda, katafute mwanamke na wewe akuoe ili akuweke ndani kwake usiteseke, akupe mahaba. Nikupe mahaba mimi mpenzi wako? Oh, ananitesa, ananisimanga. Kaolewe basi na wewe mwanamke, alafu uone masimango yakoje. Mbavu wewe. Toka hapa.
Rukia, mara mimi nimekaa nimefikiria maisha humu ndani mimi yamenishinda. Kwa hiyo uamuzi niliochukua ni kuondoka tu.
Amekushinda? Side, unaniachaje mimi?
Sijakuelewa Rukia, unamaanisha nini?
Side, unajisaulisha na huu ujauzito.
Rukia, unanichanganya? Unaongelea ujauzito? Sishakwambia utoe.
Side, nishakwambia sitoi. Hapa ninachotaka kujua ni jambo moja. Unaniachaje na huu ujauzito? Unasemaje?
Kalete maji.
Cha kwanza umeniita wewe. Cha pili hujanisalimia. Adabu ya wapi wewe?
Kia Mungu kweli shoga yangu ana matonedo hapa. Hivi wewe kuletwa juzi tu hapa ushaanza kuwa na maneno kama hayo? Nataka maji.
Unaomba maji au unataka?
Maswali ya nini? Juzi wengine hatujazoea kuongea sana eh? Yaani nikiongea taa zinauma. Nikwambia nataka maji, kalete maji. Nachoka mimi mjukuu wa mwandamu. Hebu kwenda kalete maji.
Siendi, unatakaje?
Unasemaje wewe? Hivi mimi unanijua wewe?
Umepata wapi ujasiri wa kunijibu hivyo? Nitakurarua makofi sasa hivi.
We, subutu au ni kwanza mimi?
Hebu jaribu.
Vipi? Kulikoni? Mbona zogo ndani kwangu?
Bora shogangu umekuja. Si huyu kikaragosi wako Tunedo hapa. Yaani shogangu namtuma maji tu ananikaripia atakaanze kunipiga. Hivi wewe binadamu au unaishi na misukule munda?
Mungu wangu. Jamani, hebu nipeni na mimi mapumziko hata kidogo, mtoto akatamba na mimi ipsi zitoke. Ndio maana kongoroka kwa ajili ya kuongea na nyinyi. Mkoje nyinyi lakini? Sijui hata mpoje. Hivi mnataka niongeeje ndio mnielewe? Au mpaka nitumie makalio kuongea ndio mtanielewa, si ndio? Sina kuuliza wewe. Haya, hiyo nguvu ya kumkatalia kumletea maji unaitoa wapi wewe? Eh? Yaani wewe mgeni umekuja hapa kwa ajili ya kazi. Alafu kazi iliyokuleta hapa unashindwa kuifanya. Ulikuwa unatakaje? Eh? Ulikuwa unatakaje na kuuliza? Naona unajisaulisha. Unajisaulisha eh? Si ndio? Wewe nimekutoa kijijini kwenu, ulikuwa una shida zako, umekuja hapa una vumbi mpaka kwenye kope. Lakini umefika mjini siku mbili tatu unajiona na wewe sasa ushakuwa lwata, si ndio? Unaanza kujibujibu watu tu majibu unayojisikia wewe. Wewe umekuja hapa mchafu hata kuoga hujui. Umekuja hapa unanuka tope, unanuka kutu. Yaani cha kushangaza zaidi hata siku mbili hapa mjini ujala. Hiyo nguvu ya kujibu watu unaitolea wapi shoga yangu? Eh? Wewe ukoje wewe? Alafu kazi yako ni kuhudumia watu wa humu ndani wote, haijalishi mtu anatoka nje, lakini akishatia mguu kwenye kizingiti cha nyumba hii lazima uwajibike naye. Sijui unanielewa vizuri? Kwa hiyo ulipokuwa unakataa kumletea huyu maji unataka mimi ndo mimi nije nimpe? Hmm? Niambie kama unataka tugawane mshahara huo ambao nakulipa mwisho wa mwezi, nikupe wewe nusu na mimi nusu kwa ajili ya kujihudumia mwenyewe. Hebu nenda kamletee maji haraka. Nenda bwana kampatie maji huko. Warukia wewe. Rukia! Hebu njoo hapa, ina maana unisikia au? Sikia nikwambie. Naomba uende mlango baada ya mlango, sijui ni nje utajua wewe. Kawaita au mbuzi wenzio, mje hapa. Fanya haraka. Nataka hapa. Sijui mkoje majitu ya humu ndani. Unayafanyia wema hayaoni wema wako. Sijui anatakaje yani. Kuharibiana siku tu hapa. Kwa hiyo mmesimama mnatakaje yani kunipiga au? Hivi nyie? Nyinyi kwani mnanitaka nini haswa? Unajua nashindwa kuwaelewa. Yaani najitahidi nafanya wema, wema tena uliopitiliza, lakini kwenu nyinyi haufanyi kazi. Mnataka niwafanyeje? Niwabebe kwa mbeleko? Eh? Mmekaa ndani kwangu, mnakula na walisha mimi, mnavaa vizuri, mimi ndo nawanunulia nguo, lakini nyinyi hamuna hata jema. Mkiambiwa vitu mnakuwa viburi. Nikiwasema mnafanya kukasirika, mnaona kama mnaonewa. Wengine ndo wanaenda kushikana simu, wanaenda kupigia watu wetu kunisemelezea. Kweli au? Hivi mnataka niongeeje ili muweze kunielewa? Eh? Kwa nini kila ninapoongea nyinyi hamnielewi? Eh? Nikitumia mdomo kuongea naona sieleweki. Au nitumie makalio kuongea ndo mtanielewa? Eh? Aya, eh. Hapo vipi? Mmenielewa si ndio eh? Wewe unajisubirisha nini? Si unaona babako mdogo anaondoka, mfuate na wewe. Mfuate, unajikalisha nini hapa? Nenda. Mpo tu ndani kwangu hamna faida, hamna nini.
Baba, unaenda wapi?
Mwanangu Fei, mimi nimeamua kutoka, maana uvumilivu umenishinda. Nimeona niende nikaanze maisha mengine tofauti na hapa, maana kuna kuelekea naona kabisa naenda kudhalilika.
Sasa unaondokaje na mimi unaniacha hapa? Aliyakuwa unajua kabisa sio sehemu nzuri kabisa ya mimi kukaa peke yangu bila wewe.
Mwanangu, mimi najua fika kabisa Kila kitu kinachoendelea hapa. Lakini kwa sasa wacha nikaangalie maisha mengine mapya, na kama mambo yakikaa vizuri, basi nitakufuata.
Nishaua tu hapa. Na nyie sikieni niwaambie. Kama mnaona mnashindwa kufuata matakwa yangu, na nyinyi pia sepeni. Mniache na nyumba yangu niweze kujitawala. Naona mimi mwenyewe nitakuwa siwezi kugombana mimi na mimi. Sijui mnaelewa vizuri, nitajiachia, nitaishi vizuri. Kwanza ngoja nikamfuate huyu nikampe maneno yake aweze akaondoka kirahisi rahisi hivyo.
Mimi sikubali. Yaani hapa lazima tuondoke wote. La si hivyo.
Ni sawa binti yangu, nimekuelewa. Mimi ni kuahidi tu kwamba nitajitahidi kadri ya uwezo wangu, nitahakikisha na kupangia hata chumba ili wewe uondoke hapa.
Unashangaa nini wewe? Tupishe. Tupishe bwana wewe. Ah. Kwa hiyo ndio unajitilisha huruma hivyo ili uonekane unaonewa, si ndio? Bwana mbona unajisikia hata aibu hata kidogo?
Lakini mke wangu, mbona mimi sijafanya kitu chochote kibaya? Maana nilikuwa namwaga tu mwanangu. Kuna kingine chochote nilichokifanya?
Sasa unasubiri nini? Si uende tu. Hivi kwa akili yako wewe unahisi ukiondoka ndani ya nyumba yangu hii mimi kuna kitu nitatetereka? Eh? Kwa kitu gani hasa ulichokuwa nacho wewe hapo? Zaidi ya huo wanaume wako. Alafu kibaya zaidi sasa huna cha maana chochote hapo zaidi ya hayo makende. Kingine, huo mwamvuli uliokuwa nao ambao ulikufanya ukatoka huko ulipotoka ukaingia ndani ya nyumba yangu, hata kazi haufanyi. Yaani kila nikijaribu kuukunjua unajikunja. Kila nikijaribu kuukunjua unajikunja. Nimechoka baba. Kama vipi? Wewe nenda tu, utakuwa umenisaidia.
Lakini mke wangu, haya yote ni ya nini? Maana nimeshaamua kuondoka. Kuna haja gani ya kutoka nje na kuanza kuongea mbele za watu? Unafaidisha kitu gani majirani? Eh? Niache niondoke kwa amani, maisha mengine yaendelee.
Bwana tatizo lako nini? Wewe unapenda sana sifa. Eh? Unapenda sana sifa. Kwa hiyo unajipitisha pitisha pale mbele za watu ili uonekane wewe ndio kidume sana au? Kwa hiyo umesusa. Unasusa. Susa. Susa baba. Nenda. Alafu hebu ngoja ngoja ngoja. Rudi hapa. Wewe umesusa na umeamua kuondoka nyumbani kwangu. Ili begi unapeleka wapi? Unajisahaulisha eh? Wewe ulikuja na nguo ngapi humu ndani kwangu mpaka unaondoka na begi hilo?
Mimi sikuelewi lengo lako ni nini? Sasa unazungumzia nguo moja iliyopita, sijui niliyokuja nayo ilikuwa imechanika, sijui imefanyaje. Haya, ningewezaje kuondoka nayo hali ya kuwa ilishaisha? Ina maana hata kama ukitaka hizi nguo sasa basi zichukue, nirudishie nguo yangu ya zamani niweze kuondoka. Naona sasa kama vile manyanyaso tu yanaendelea kunizonga. Basi uniache tu niende, chukua basi hizo nguo.
Hebu acha wazimu huko. Nikurudishie nguo gani? Sikia nikwambie, wewe umeamua kususa na umeamua kufanya maamuzi yako ambayo mwenyewe unasema maamuzi sahihi. Nenda ndani, peleka hilo begi na hizo nguo ulizovaa vua, ondoka uchi uchi. Nenda kaanzishe maisha mapya. Wewe unataka kuanzisha maisha mapya afu unaondoka na vitu ambavyo wamenunua wanaume wenzio, huna haya wewe? Eh? Kwenda bwana wewe. Kwenda peleka huko hayo makende yako. Anaekea mizigo tu ndani kwangu, huna hata cha maana unachokifanya. Katika wanaume na wewe ni mwanaume. Na ole wako urudishe maduda yako hapa nyumbani kwangu. Ole wako. Muone kwanza. Unajiita mwanaume mwanaume kwa wanaume gani? Ndio mambo gani hayo? Nimechoka jamani, nimechoka, nimechoka. Tena mnitue.
Asha! Asha!
Abe? Abe, umeniita?
Keleza nini? Haujui kama mimi nafanya homework?
Kwa sijui, naomba unisamehe, sirudii tena.
Sikiliza wewe. Kila nafanya mambo yangu, sitaki usumbufu.
Nakuahidi, yani haitojirudia kabisa, siwezi kurudia tena kupiga kelele, nisamehe. Nani naye huyo jamani anaangusha angusha mavyombo ovyo? Ah! Pigishana makelele tu hapa.
Nyamaza.
Mtoto ni nani? Dada na masimango, anatesa watu kwa michango, anamtesa mume kisa mali, anajiona Mungu mtu, lakini kiboko yake ni mtoto. Huyu mtoto ni nani? Mbona anamuogopa? Mbona